Kesi ya ufisadi ya bilioni 7.4 inayomwandama naibu rais Rigathi Gachagua ilitarajiwa kuanza kusikizwa hii leo katika mahakama ya Milimani. Hata hivyo, naibu rais Rigathi Gachagua hakufika katika mahakama hiyo katika kile mawakili wake walisema ni mkanganyiko wa mawasiliano.
Reason, Your Honor, we thought that today will be a virtual mention. It was an oversight on our part. So we were not able to communicate with the accused persons on time.
Mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Hajji naye alitoa ombi kwa mahakama kumwongeza muda zaidi ili adurusu na kupitia ushahidi alionao kabla ya kesi hiyo kusikizwa.
The evidence, Your Honor, based on the letters that we received on behalf of a number of accused persons, Your Honor.
Hakimu Victor Wakulime wa mahakama ya kupambana na ufisadi alikumbatia ombi hilo na kupa upande wa mashtaka muda wa wiki 3.
The matter shall now proceed as scheduled on 21st November, 22nd November, 23rd November, 25th November.
Gachagua anaandamwa na tuhuma za kupata bilioni 7.4 kwa njia zisizofaa kati ya mwaka 2013 na mwaka 2020 kwa kufanya kazi na kandarasi na serikali ambazo zinatiliwa doa. Gachagua pia anatuhumiwa na wengine tisa kwa kuilaghai serikali ya kaunti ya Nyeri shilingi milioni 27.4 kwa usambazaji wa mashine ya kusafisha figo. Ombi la kiongozi wa mashtaka umma Noordin Hajji linajiri wakati ambao hisia mseto zimeibuka kuhusu kuondolewa kwa kesi dhidi ya watu wanaoaminika kuwa wafuasi wa Rais William Ruto, ikiwemo waziri mteule wa maswala ya umma Aisha Jumwa. Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi.